Yes, wanakuambia kwamba ukifurahishwa wewe furahia, kwa kuwa nafasi kama hizo zinakuwaga ni chache sana. Ndivyo ambavyo inaendelea kwa watu wa Simba, kwa wana Simba wote ulimwenguni this time, basi wanafurahia mara baada ya kupewa furaha na kikosi chao cha Msimbazi kwa siku ya jana. Nipo hapa na posti takribani 4 za Mohamed Dewji ambazo ameweza kuziposti mara baada tu ya Simba Sports Club kuweza kufanya makubwa, kuweza kufanya mazuri, kuweza kufanya makuu ya kuchukua alama tatu za kwanza kabisa wakiwa ugenini katika hatua ya group stage. Tunafurahia, tunashangilia kwa kuwa sio kitu ambacho kinajitokezaga Tanzania, na unaambiwa kwamba Simba wameandika Tanzania. Simba ndio klabu ya kwanza Tanzania kuweza kupata ushindi ugenini katika hatua ya makundi. Lakini pia Simba Sport Club ndiyo timu ya kwanza nchini Tanzania kuweza kufunga katika viwanja vya Nigeria. Kwa hivyo basi Simba imeweza kuandika historia. Hata tu kama basi hatutofanikiwa kuendelea mbele, lakini niseme tu kwamba Tanzania imepeperushwa kimasomaso kupitia Simba Sports Club. Nasema hivyo kwa kuwa kilichofanyika jana kimeweza kuonekana. Kutoka kufungwa magoli 5 mpaka kufunga goli 1-0, sio kazi ndogo. Hivyo basi vijana wanahitaji kongole za kutosha. Mohamed Dewji mara baada ya game ya siku ya jana kuweza kumalizika tu aliweza kufanya kitu. Aliweza kuposti matokeo yale yakionyesha 0-1, then akaandika alhamdulillah, hongereni wana Simba. Alhamdulillah, hongereni wana Simba. Hajaishia hapo, ameendeleza mwendelezo siku hii hapa ya leo. Ameweza kuposti clip ikiwa na nyimbo ya Diamond Platnumz inaimba This is Simba basi, and then aka hashtag akaandika tu this is Simba, kaeka emoji za strong and then aka hashtag nguvu moja. Lakini pia Mo Dewji hajaishia hapo. Tunakumbuka pia Tunda Man ni mfuasi mkubwa sana wa Simba Sport Club na nyimbo nyingi ambazo zinatumiwa na Simba basi ni nyimbo ambazo ameziimba msanii wa Bongo Flava Tunda Man. Na ameweza pia kuposti Mo Dewji, Tunda Man nakwambia mtanipiga mpaka mniue, mimi Simba sihami. And then akaandika hivi, alhamdulillah, hongereni na Simba, safari bado ni ndefu. Amewakumbusha tu kwamba msifurahi sana, pia safari bado ni ndefu. Lakini post yake ya 4, tunakumbuka basi walipokuwa wanafanya maandalizi ya Simba Day, Diamond Platnumz aliahidi kwamba endapo Simba itachukua kombe la FA atatoa nyimbo ya Simba. So far Simba Sport Club wakaweza kushinda, wakachukua lile kombe. Diamond Platnumz akatimiza ahadi yake ya kutengeneza huo wimbo. Lakini siku chache baadaye kulikuwa kuna tamasha la Simba Day ambapo Mo Dewji, Haji Manara pamoja na Diamond Platnumz walialikwa katika studio za Wasafi FM, and then wakaenda kufanya mahojiano kidogo kwa ajili pia kuzindua nyimbo ile. Lakini pia nje ya mahojiano Diamond Platnumz ndo alikuwa performer siku hiyo wa siku ya Simba Day. Hivyo basi walienda kufanya kitu, walikabidhiwa jezi, lakini walicheza sana pale studio. Basi Mohamed Dewji amechukua klipu ile and then akaendelea tu kutoa hongera, akaandika tena hongera wana Simba, aka hashtag nguvu moja. Hicho ndicho kitu ambacho kimeendelezwa ama ni mwendelezo tu wa furaha ambayo anayo mwenyekiti na mwekezaji wa klabu ya Simba Sport Club, namzungumzia Mo Dewji. Mona Lisa, msanii wa Bongo Movie hapa Tanzania, anakuambia Simba ni kiboko yao. Lakini Azizi anakuambia kwamba hela bwana, angalia anavyocheza Haji na Mo. Mo anacheza kitajiri, tajiri hata acheze masaa jasho halitoki, wakati Haji anacheza kama msemaji wa nchi vile. Simba raha sana. Lakini huyo pasema kwamba hela inanyima watu uhuru wao Kitenge sio wa kucheza hii nyimbo. Lakini huyu anasema kwamba ndo tunatoka kusali jumuiya na jezi zetu wana Simba hapa, tunaomba ulinzi sasa. Huyu anasema kwamba bosi, inatosha sasa, utopolo wanatutisha huku mitaani, tunaomba ulinzi tafadhali. Huyu mwingine anasema kwamba bosi, ongea na TFF itusajili tuwe ndo timu ya taifa. Huyu mwingine anasema kwamba hongereni kwa kweli, na sie mwaka kesho tukienda kucheza klabu bingwa tuta ripiza hii. Huyu anasema kwamba huyo Kitenge amecheza basi hakuna namna, anaogopa kazi atafukuzwa, kati yeye ni Yanga. Huyu anasema kwamba ifike mahali wana Simba tupewe posho jamani. Huyu anasema kwamba jamani, aliyeko karibu na Mudi ampo kwenye simu. Huyu anasema kwamba ila hapo Kitenge alikuwa anacheza kinafiki tu, kibarua kisije ota nyasi. Huyu anasema kwamba raha sana kuwa na mwekezaji ni shabiki kindakindaki wa Simba. Huyu anasema kwamba wana Simba tunahitaji ulinzi, tafadhali serikali isikie hili. Huyu mwingine hapa anasema kumekucha, kumekucha jamani. Lakini hajaishia ama hawajaishia hapo wadau mbalimbali. Huyu anasema kwamba usiwaze sana bosi, mambo mazuri yanakuja. Huyu hapa anasema kwamba huyo kiungo anaitwa Mzamiru Yassin Selemba anastahili pongezi kubwa sana kwa mechi ya jana, bila kumsahau Lwanga. Mwingine huyu hapa anasema kwamba Mo unafurahia tu bilioni zinaingia. Lakini huyu anasema kwamba ni kweli kiongozi, lakini inshallah tutafikia lengo letu. Huyu anasema kwamba sio ndevu ni ndefu, unafurahia mpaka unachapia. Huyu mwingine anasema kwamba kwa wale waya. Huyu hapa anasema kwamba bosi umetuheshimisha, kuna misikule ilisubiri kwa hamu basi tuweze kudhalilika. Lakini huyu mwingine hapa anasema kwamba ni for haya basi. Huyu mwingine anasema kwamba hata mi naona safari bado ni ndefu. Huyu anasema kwamba bosi, tunashukuru kuwa kuipenda Simba. Lakini mwingine huyu hapa anasema kwamba andika kwa Kihindi utapatia, usijilazimishe lugha ambayo hujaizoea. Huyu mwingine anasema kwamba bosi umechapia, sema kwa sababu ya hela zako tumekuelewa hivyo hivyo, ishi miaka buku mkuu. Lakini nimalizie na komenti chache za wadau. Huyu hapa anasema safari bado ni ndefu. Huyu mwingine anasema kwamba kweli safari bado ni ndefu. Huyu hapa anasema kwamba Simba damdam. Lakini huyu mwingine anasema kwamba safari bado ni ndefu. Huyu mwingine anasema kwamba bosi pambana umchukue beki wa kulia wa AS Vita Juma Shabani. Lakini mwingine huyu hapa yeye anasema kwamba wangapi wameona safari bado ni ndefu. Haya bana, aliweza tu kukosea kidogo, hata yeye ni binadamu, kuandika sio lazima sema anaangaliwa zaidi kwa kuwa yeye anaonekana kuwa basi anatakiwa awe perfect zaidi. Ndivyo ambavyo watu wanaamini. Bana, hicho ndicho kitu ambacho ameweza kukifanya Mohamed Dewji siku ya jana pamoja na ya leo, mara baada tu ya Simba kuweza kufanya kile kitu ambacho imeweza kukifanya. Kongole nyingi ziendelee kuwaendea Simba Sports Club, wote kuanzia mashabiki mpaka wachezaji. Mimi nipende kukushukuru, endelea kuifuatilia Dream Online TV.